Umekuja leo, ni ile siku tunakanga bila kuketi chini.
Ndio.
Na najua sasa tuta mix leisure, pleasure na kusaidia mafans wetu na wakusikize for a few minutes juu najua unaitwa kotini. Sasa utaenda ofisini sasa na kubadilisha.
So nitaenda nibadilike nibadilishe kidogo, alafu nikam kila siku si ni kufanyia Wakenya kazi.
Kila siku ni kwenda kotini yani. Wow.
Unajua pale kuna watu wa kanjo wameshikwa wengi, kuna watu wa boda wameshikwa, kuna watu wa matatu wameshikwa, kuna mahawkers wameshikwa na mahawkers wameshikwa na watu wa kanjo, na kuna wale watu wa steam pia wenye wameonjaonja kidogo.
Oh no. Wameonjaonja kidogo.
Hao wote mimi nawatetea kule.
Mpaka wale wanaonjaonja wanashikwa, inaitangwa saa mbaya. Masaa mbaya.
So ni kwenda kotini tu kuwasaidia, alafu pia kuchomoka kwenda mambo za Friday.
Kuchomoka kwenda Friday kupiga sherehe na vashavasha.
Kabisa.
Saa mkilinda mwananchi.
Hii yote ni kulinda mwananchi.
Karibu sana Kameme.
Asante sana Baby Top.
Umekuja tena na tena, tunakutaka every time. Ukiwa na time, ukipita hapa Kijabe Street, ukipata jam, ingia tu hapo, unaongea na Wasapere wanakupenda, majenzi wanakupenda, mlima inakupenda. Na vile mnalinda mwananchi pia tunasema sisi ni babu sababu Sifuna zote zote vile mnajiita zote ni zetu.
Kabisa.
So usisalimie huyu fan wetu leo.
Ni fan?
Umsalimie mafans wasalimie.
Oh, mafans wetu. Oh. Ada ya nyumba muriega.
Andũ a nyũmba nĩ ega.
Muriega rĩngĩ.
Tũrĩ ega mũno kwanja.
Ngai ni mwega.
Hĩndĩ ciothe.
Hingo ciothe.
Ngai nĩ mwega.
Twe hamwe.
Mũno.
Tuko pamoja kabisa. Nawapenda sana jamii ya Wakikuyu.
Yes.
Tuko pamoja kabisa. Ndio.
Karibu sana. Na there's a time tumeongea sana nikakwambia mambo ya masomo juu naelewa mambo za elimu.
Ndio.
And hata December tuliona ukirevise, is it November December pale tuliona ukirevise na ma students.
Ndio. November.
November ya ukafanya revision na wale hawangeweza kufanya revision na wale hawana coach, hawana tutor, hawana mwalimu wa kuwasaidia.
Ndio.
Lakini sasa lately this January, February and now this March imekuwa very horrible, very tough kwa our parents.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Wazazi wetu wameshindwa na kurudisha watoto shuleni, karo inawashinda, capitation tunasikia haijafika shuleni, watoto wako nyumbani, wale wa grade 10 hawana vitabu, yani there's nothing much happening in schools.
Ndio. No.
Na najua wewe ni very passionate about wanafunzi.
Ndio.
So nikaambia wasee wangu leo watadensi na mambo itakuwa mzuri. Tunaenda tukiwatafutia marafiki, wale marafiki wa kuangalia watu wetu, ile kidogo tu tunaweza weza.
Yes.
So maybe unaweza tupatia just your view and then tuone ile kitu ambayo tutaweza kufanyia mafans wetu leo.
Ndio. Asante sana Muthoni. Unajua bibi yangu pia anaitwa Muthoni. Sasa mimi nataka
Yes. Oh, wife ulituambia ni Muso. Ni sisi tunakuaga wazuri.
Ndio, ni Muso. Sasa mimi mambo ya elimu mimi naipatia priority number one.
Yes.
Maanake mimi niko hapa siku ya leo kwa sababu ya elimu.
Yes.
Kama ingekuwa elimu singewahi kuja Nairobi. Na mimi nilikuja Nairobi 2007. Kama ingekuwa elimu singewahi enda University of Nairobi. Kama ingekuwa elimu singewahi kuwa student leader. Kama ingekuwa elimu singewahi kwenda parliament. Kwa sababu ni mambo ya elimu ndio ilinileta Nairobi, ndio ikafanya hizi mambo zingine zote zifanyike. Na mimi nataka nishukuru Mungu kwanza. Ni Mwenyezi Mungu ndiye amefanya tuwe hapa siku yenye tuko siku ya leo. Na unaona kila siku mzazi anateseka sana. Mama anaamka asubuhi, anaenda kulimia watu majani chai, anaenda kuchuna kahawa.
Yes. Pareto, kukamua, mama fua.
Anafanya odd jobs. Anaenda kuoshea watu manguo. Ukiona mama fua akitoka hapo utaona hapo anakaa kwa mvua saizi inanyesha kila siku ili wapate tu shilingi 200. Unaona wanakaa kwa jua the whole day ili wapate 200.
Akina baba wanakuwa watchmen the whole night.
Wababa wetu The whole night. Na vijana wetu wako katika bodaboda, wanatafuta karo ya shule, wanatafuta rent, wanatafuta pesa ya chakula, lakini bado haitoshi. So hiyo ndio maana ninaona ya kwamba mambo ya elimu, ninajua hawa wazazi wetu ambao wanateseka, hawa wenzetu ambao wanateseka kila siku na wanaamka wanaenda kwenye mjengo. Ninajua yule mtoto ambaye wanaelimisha ndio siku moja atawatoa kwenye matope.
Yes.
Ndio siku moja atawatoa kwenye mvua na kwenye jua.
Hawa watoto.
Hao watoto. Ndio maana mimi mambo ya elimu tukiongelea, mimi naipatia priority, na kama ni kusaidia, mimi nitasaidia chochote ambacho niko nayo na venye naweza ili watoto wetu wasome.
Yes. Yes.
Ndio.
Wow.
Wow, ile challenge unaona juu you're a member of parliament, una deal na CDF, tuliona ukipeana CDF kwa watu thousands and thousands, and how you managed that hatujui.
Ndio.
What's the challenge hasa?
Kuna shida kubwa sana kwa sababu Kenya haina kazi. Na kama hakuna kazi, hauwezi kuwa na pesa. Biashara pia haifanyi vizuri, maanake ushuru pia iko juu. So hawa wazazi wetu wanateseka sana. Challenge ni ya kwamba pia serikali haitoi pesa on time, mambo ya capitation haitoki on time. Na pia shule pia iko very expensive. Mimi nilikuwa nataka hii serikali ihakikisha ya kwamba shule katika high school iwe free. Katika university ile HELB ipeanwe on time na iongezwe, kwa sababu HELB wanafunzi hulipa tena, lakini ya high school iwe free ili watoto wetu wote waweze kusoma. Alafu pia watoto wetu wakishamaliza Baby Top, kuna shida kubwa sana. Unapata ya kwamba 1 million every year wanafanya exams. Out of that unapata only like 200,000 wame qualify kwenda university. Hii 800,000 Utapata wanaenda wapi?
Wanaenda wapi?
Na ni kila mwaka. Na mimi nataka niambie hawa wazazi na wanafunzi wetu, usikuwe na haraka na mtoto wako. Usikuwe unamkashifu mtoto wako, unamkemea. Kuwa unamcorrect. Mtoto akipata 10% kwa hesabu ama kwa subject yoyote, mu encourage. Mwambie kesho najua ukiwork hard unaweza pata 20. Akipata 20% mwambie unaweza pata 40. Na yule wa 50 anaweza pata 70. Na wa 70 anaweza pata 90 na hata 100. Mimi nikiwa high school, mimi form 1, first term, second term, third term, nilikuwa napata hesabu 100%. So which means it is possible. But through passion na kuencourage na attitude. Na wale wazazi ambao wakiona watoto wanasema, "Oh, umenipatia gharama kubwa na kulipia fee na uperform vizuri." To encourage watoto wetu. Huyo mtoto ni wewe. Mu encourage tu polepole, atakuwa hapo mbele. Wale 800,000 tusiwatupe. Akimaliza form 4 na unaona huyo mtoto hajafaulu, usimkashifu. Huyo mtoto ujui ni mpango gani Mwenyezi Mungu amewekea huyu mtoto. Labda Mwenyezi Mungu Yes, usijaribu kusema hivyo kwa sababu hakuna mtu yote alizaliwa kama anajua chochote.
Wacha kwanza sema mtoto ni mjinga.
Hata jina lako haukujua, hata kupronounce mama na baba haukujua.
Hukujua,
So una learn tukiendelea. Na kwa wale watoto wetu, tuwaweke waweze kupractice. Ukiona ile subject, wewe kama mzazi, ukiona mtoto wako afanyi vizuri kwa subject fulani, kuna njia tofauti ambayo unaweza msaidia nayo. Ya kwanza, mweke na mambo ya revision. 30 minutes per day, a revise your subject.
30 minutes a day.
A day. Ya pili, huyo mtoto awe rafiki ya mwalimu. Mwalimu na walimu wetu, lazima uhakikishe watoto wanakupenda kwanza before wapende subject yako. Because wakiwa na negative attitude, huyo mtoto hata succeed, hata pass kwa hiyo subject yako. So walimu wetu pia wawe soft. Usiwe tu uko kwa darasani na uko so mean. Karibisha watoto wetu, wacha wakupende ndio wapende subject yako. The moment umekuwa rafiki ya mwalimu, hautataka umdisappoint. Ya pili, hakikisha wewe ni rafiki ya student mwenzako ambaye anaelewa hiyo subject. Hakuna mtu yote, huwezi jua subject zote uko perfect. Unaweza jua moja, nyingine na kulemea. Hiyo yenye inakulemea, kuwa rafiki ya student mwenye anaielewa. Sasa nikirudi kwa hawa watu wa 800,000, tusitupe hawa watoto wetu. Wa train in anything. Wengine wawe trained kama plumbers. Wengine kama carpenters, wengine kama electricians, wengine kama masons, wengine pia waende driving school, wengine waende computer school, wa learn packages.
Yes, hospitality.
Kuwa na skill, hospitality industry. Hizi mambo zingine, kuwa na skill. Hii maisha uwe na skill. Si kila mtu pia ana succeed kimambo, kwa mambo ya elimu. Wengine pia wako na talanta tofauti tofauti. Tunanurture hizi talents pia. Tukinurture hii talent, watoto wetu watasaidika. Maanake pressure kubwa sana kwa mzazi ni mtoto. Na huyu mtoto wako umemlea vizuri, alafu kisha hauoni matunda ya kulea huyu mtoto, hauoni the fruits ya kulea huyu mtoto.
The fruits.
Usiwe na haraka, kuwa tu very patient, alafu uhakikisha kwamba una guide mtoto vizuri. Na hiyo pia, Baby Top, pia inaturudisha kwa mambo ya parenting kidogo.
Yeah. Parenting.
Mambo ya parenting kidogo. Kama mzazi, hakikisha mtoto akiwa bado mdogo, Mchanga, hakikisha huyu mtoto pia anaona mapenzi.
Mchanga.
Akiwa kwa nyumba, aone mapenzi, ili asigrow Akiwa na trauma. Kwa sababu mimi na wewe, unapata babu ameona Baby Top, anakatia Baby Top, tuna update, tunakuwa close kabisa.
Unasahau mtoto.
Then unasahau mtoto. Then after 6 months tukimove in together, nasema Baby Top amechange, Baby Top anasema babu amechange. Ni zile trauma za poor upbringing. Poor upbringing inamaanisha ya kwamba mtoto amekuwa brought up na single mom or single dad or both parents passed away or both parents wako available, lakini hao wazazi wako too busy for the children, for the children Or both are available, wako lakini wako in an abusive relationship.
wakitafuta pesa ama shughuli.
So mtoto ana grow na chenye anaona. Akiona vita, akiona fujo kwa nyumba, hiyo ndio atapeana in life. So utakuwa unalea mtoto hata amesoma vizuri, lakini mtoto haezi kuwa katika mambo ya kutengeneza familia vizuri kwa sababu ako na trauma. Mtoto ana experience anxiety, ana experience grief, ana experience loneliness, Ana experience anger.
Anger.
Ukiongea na yeye kidogo amekasirika. So hizi ni vitu ambazo tunaweza solve kifamilia. And then how the 800,000 to encourage waingie mahali, washikilie mahali pole pole tu, tutaona venye tunainuana juu mpaka tufike. Ndio.
Aya, leo singetaka tuongee mambo za floods. Leo nataka tukae laini ya masomo. Kuna wazazi wengi sana na si Nairobi peke yake. You know Nairobi is very expensive. Kuna wazazi wengi wamelia, wamelia, na sasa mimi naenda nikitafuta marafiki ambao unajua sasa sometimes tunachanga hapa Kameme, sometimes tunashindwa na kuchanga. Na nikaku approach nikajua leo kuna wale watoto kadhaa ama wazazi kadhaa tunaweza kuamua vizuri. Hawa wazazi ambao wanatusikiza, they are not con parents. Hakuna mzazi anaweza kuwa ati ni dibul mahali anasikiza angetaka ati atumiwe kitu na babu ndio aende Vasha. Hapana. In fact wanakuanga hata wanatumanga mpaka 1 bob, 5 bob, 10 bob, the little they have. So sijui utatusaidia je juu najua pia wewe umepatana na messages, inboxes. Sina fees, watoto wako nyumbani. Kama kuna watoto wa family pale Gatondo. Six kids, wale do re mi, wale do re mi fa so la, wale wamefuatana hivi mwaka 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 mwaka, just 9000, wengine 10,000, wengine hawajafanya exams because of 12, 10, 15,000. Na ukiongea na walimu ni vile hatuwezi wataja, even the grade 10, even the primary school teachers wanasema there's a problem juu pesa haijafika shuleni. Utatusaidia je, babu wetu?
Hiyo ni sawa kabisa.
Babu kwa sababu.
Nimejua watu bila babu tabu.
Bila babu iko tabu.
Na hata bila sababu ni babu.
Bila babu tabu. Tabu kwanza, tabu sana.
Tabu sana.
Matata.
Ni kweli kabisa. So mimi kama kiongozi nimeona mimi nimekuwa nikipeana bursaries pale Embakasi East kwa sababu nataka ni support mambo ya elimu ya watoto wetu. Labda siwezi hata jengea watu barabara lakini ni heri nisijengee barabara watu, lakini nielimishe mtoto. Mtoto siku moja atakuja ajenge barabara. So mimi mwenyewe kama babu nimejua watu wako na shida tofauti tofauti na specifically mambo ya school fees venye umesema.
Sana.
Ningeweza pia kwa uwezo wangu ile yenye tuko nayo, at least hao wazazi wenye wako na mashida tuone venye tunaweza watumia kakitu sahihi. Tuwatumie tumie M-Pesa, mtu ahakikisha kwamba amepata kitu apeleke mtoto wake shule.
True.
Ndio.
Alright. So watuambie wale wako na balance.
Ndio.
Sio wale wa chakula.
Ndio. Ni shule tu peke yake.
Ni shule, School fees. Na tuko hapa kuverify. We are not going to verify because tuna believe sisi tuna trust wewe the listener. So if you do not trust yourself na unataka ukule pesa ama utumue pesa, hapa si gambling, hapa si Odibet, hapa ni kusaidia parents, sio wa Embakasi, sio wa Nairobi, and we really have marafiki ambao watakuja kutusaidia. So your guilt I know is very conscious. Usiseme unataka rent, hiyo rent haitakusaidia. Unaweza kula hiyo rent nyumba ichomeke. Tutirauga ni gukuhia, turenda tuteithie aciari arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, Matirakoma nĩ bithi.
Nĩ bithi.
Wazazi wamebomolewa Roysambu, wazazi Wamebomolewa Githurai, wazazi wamebomolewa Uhuru Market, wazazi wametolewa huko Kangemi, floods zimeenda na mabiashara, Kirinyaga Road watu wamekufa. Yani there is problem and stress and disaster. Yani na unajua ni vile sasa in fact that time ndio nilikuwa nakutafuta sana sana sana, ni juu whatever the floods zimekuja, watoto walikuwa wanaenda back to school last week. Yani it has been mayhem, lakini ni ũndũ wa Ngai ũmũthĩ twĩna mũgeni ũgũtũkwamũra na nĩ tũrenda kũmũrekereria within the next hour nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria aciari arĩa makwamĩte, arĩa magũtwandĩkĩra 20014. T-Master kũndorera computer ya T-Master. Stacy, ndiũĩ kana tũgũgwethera mũndũ ũngĩ wa gũgũteithia, no ndibule hau ndibunda kũingĩra online ũgekĩra namba yaku ya thimũ na tũtikuga ndũgatwĩre please ũhoro wa 50,000, ndũgakorwo wĩ selfish na ndũkanyitĩre Ngai itemi. Nĩ ndĩrenda gũkũhoya, nĩ tũrĩ ithako rĩingĩ mũno na nĩ tũrĩ itherũ na nĩ tũrĩ itherũ mũno, please, no tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkoragwo twĩ very serious rĩrĩa tuoka nginya gũkwamũra andũ mena mathĩna ona mena mĩrimũ, hau tũtithakaga, hau noho njũĩ tũtithakaga. Koguo ũtwĩre we ũramenya you're stranded, ndũrĩ na school fees, wewe na ũrenda 10,000, 9000, nĩgetha tũhote gũteithia andũ aingĩ o arĩa tũngĩhota. Utatupatia limit? My M-Pesa limit laini mbili Si ni so tano?
Iko sawa? Hiyo ni sawa.
Laini moja ni so tano, hii ingine so tano. Mita Mungu amekusaidia.
Hiyo ni sawa, wacha tuendelee penye tutafikia. Itakuwa Iko sawa.
Tukifika so tano sawa. Ikifika so saba sawa.
Iko sawa.
Na ikifika mita iko
Ni sawa.
Hey, Hau hena biri.
Tuendelee tu.
Aya, rĩu rĩ, wĩra ũrĩa mũnene nĩ wa Stacy na namba. Ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka, amba ũtige gũtũma tondũ nĩ irora. Ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka, ndiũĩ kana tũgwĩta nginya tũirĩtu tũrĩa twa production nawe ũrore 20014. Andũ aingĩ matihotaga gũkorwo me online. Ndũkandũmĩre thimũ-inĩ yakwa, ũingĩre harĩa online 20014, tũhingũre hau SMS-inĩ. Dibul nĩ egũtũteithia, Stacy nĩ egũtũteithia. Stacy, nĩ ũrenda mũteithia wa gũkwandĩkithia namba? O, uko sawa? Ah, okay, Stacy e sawa. Na tũrekĩra thaa ici kuma thimũ-inĩ ya mũnene, ti rũciũ, nĩ thaa ici. Tũgathiĩ tũkĩroraga tũgĩkĩragĩrwo karwĩmbo. He mũndũ ũrakũringaringĩra hau nĩarehe thimũ ĩyo ĩngĩ ya backup. Oh, haiya, ũka kubai kubai ũmũthĩ nĩ ũgeithanie rĩu ũingĩrĩte wĩra-inĩ wa gũtũhe namba.
Ndaigua mũgĩcaria mũteithia.
Werehe ũmũthĩ ti rĩrĩa tũthekaga, ũmũthĩ gũtirĩ na ithako, nĩ ithaa rĩa kahĩndĩ merũka. Koguo Kubai, a very good morning, geithania na ihenya.
Good morning.
Ngai nĩ mwega. Nĩ
Good morning, incoming governor.
Good morning, good morning.
Nĩnjũĩ wagarũrũkĩra Naivasha wacoka na ihenya na ihenya.
Ikara haha ũguo. Njikarĩte mũno nja.
Aya, ũkahaga Kubai nigetha nĩ ũkũgeithania mathaa macio mangĩ. Twambe tũrute waciari wengine ni 10,000. Sijui kama tutakuwa na system ya ku ile itaweza kutoa, laptop itaweza kututolea. Timata ni roho hau.
Kutoa?
Namba.
Oh, very good. Very good.
Yes, the numbers.
Oh, wengine pia wanapiga.
Tunataka tupige.
Oh, whichever. Wewe ifanye venye unajua. Wewe umejua uko sawa.
Haya, wale wa kuandika wanaweza andika, wale wa kupiga wanaweza piga actually. 0702 gutire na mathaa, 0702 966 122, 0702 966 122. Tungihota kuona aciari 100 ona tuhe ikũmi na 15,000. Mita divide by 15,000 itita aciari 200 twakiumĩra hanini.
Tumĩra nĩ ma.
Ĩni, nigetha nake muthikĩrĩrie ambe ahũmũke tondũ nake nĩ acangire mũno.
That's true.
Na tũtige gwĩkĩra namba na ihenya. Thimũ yakwa Team Master, korwo nĩ ũramĩona hau ĩkĩmenũka, tũkoya nginya mwena wa kĩrĩa wa thimũ wa SMS. Kubai nĩwe tũrenda ũteithie kana ũnyite.
Nishike kamera.
Stacy asaidie Muhesh. Alafu kamera uonyeshe Muhesh. Nyita ĩno nyitagwo na tarĩ postmortem.
Mastingo.
Kage mastingo, nĩ ũguo. Very good, very good. Stacy, ũgũka mũno nĩgetha ũteithie namba nacio thimũ tũkoya tũigue tũteithie harĩa tũngĩhota. Ĩ nĩ ũkire? Ĩ.
Ĩni.
Kũhiana atĩa?
Gũtirĩ ũru.
Ehe, we ũrenda atĩa, my dear?
Wendaga kabalance ka mwanake.
Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa?
Wendaga 22,000.
Wĩtagwo atĩa?
Njĩtagwo Gideon Kiai.
Gideon Kiai, mwana waku athomagĩra kũ?
Ĩĩ.
Athomagĩra kũ mwana?
Wĩthaga.
Atĩ?
Athomagĩra Wĩthaga.
Wĩthaga e grade ĩrĩkũ?
Ndarĩ grade e college.
O eko o nĩ ya college. Oh, sorry. Warutaga wĩra ũrĩkũ?
Nduaga macani ma kiro.
Wĩkaga maũndũ ma macani?
Ĩĩ, gũtua.
Ah, very good. Nĩ ũgũtũnengera namba?
Ĩĩ.
Tũkũ ĩĩ nĩ nĩgetha tũkĩoe namba yaku 07
23.
Haya, 0723. Na icio mbeca, please ndũgathi kũrĩa nyama tondũ nĩ njũĩ nĩ ũramenya ũrĩa tũroiga.
Ndingĩtĩkĩra.
Ĩĩ, na cia kũiya na cia mo prophet ciakwa warĩa na kũhũthĩra ũrĩa citagĩrĩire itigũgũteithia, ciakwa nĩ igũkũrĩa.
Ikũrara thukuru.
07
23.
23.
88.
88.
50.
50.
25.
25. Congratulations.
Huyo ako na shida ya fee, eh?
School fees.
Haya, mtoto ako high school, University college, eh?
Ako college. Mwana wauga e cukuru ĩrĩkũ?
College Wĩthaka Technical.
Wĩthaka Technical College ĩ mwena ũrĩkũ?
Huyo nimemtumia 10,000.
Kiharu.
Aya, haya, amba oya 10 ũkwamũra icio nĩgetha andũ othe mone mbeca.
Thank you.
Thank you so much.
Anaitwa George Kiurire.
Wĩtagwo George Kiurire?
Gideon. Gideon Kiurire.
Gideon.
Gideon.
Ĩĩ, Kiurire.
Kiurire.
Shakuja.
Ĩĩ.
Haya, rora thimũ yaku na ihenya. Kameme, hello. Hey, hi mami, unaweka volume haraka haraka, sweetie.
Ara, nĩ ndĩnayo grade 2.
Ohia grade 2 wĩ mwena ũrĩkũ?
Ndĩ Juja, mĩrĩma mathomagĩra mĩrĩma-inĩ.
Mĩrĩma-inĩ.
Ĩĩ.
Nawe ũrutaga wĩra ũrĩkũ?
No kũhacĩra ndona cia kĩbarũa ngakia cia nĩcio thiaga.
Oh, Wĩna balance ya mbeca cigana, sweetie?
Ndĩna thirĩ wa 3,000.
Ngiri 3,000 tũgũkũhe ithano, pea huyo 5,000. 07
07
94
0794
320
320
598.
598.
Wacha ni confirm.
07
94
94
320
320
598.
595. Agatha.
Gata Wairimu.
Agatha Wairimu.
Haya, comoka raini-inĩ. Thank you, all the best. Bithi ĩrarĩ hau ona nĩ ithano nĩ tuongerera cia uniform. Halo Kameme. Kameme. Ũkoya ũyũ ũcio ũngĩ. Yes. Oh, umekata. Kameme.
Hello.
Hi sweetie.
Poa sana.
Poa mami, uko wapi my dear?
Niko Nairobi.
Turenda ci Nairobi constituency ĩrĩkũ?
Ndĩ Kiambu.
Ĩyo nĩ ĩyo ti Nairobi, ĩtagwo Kiambu. Ndũkamake onakorwo wĩ Kiambu, onakorwo wĩ Meru ndũkamake. Ũrenda atĩa sweetie? Thĩna waku ya mami?
Oi, nĩ cukuru ngwenda school fees.
Cukuru fees ciana nĩ irĩkũ na nĩ ũrĩkũ?
Etagwo Samuel Wainaina.
Ehe, Samuel Wainaina arathoma grade ĩrĩkũ?
E grade 1.
Grade 1. Wĩna bithi ya mbeca cigana sweetie?
10,000.
10,000. Nĩ kaĩ arathomera kũ?
Athomagĩra Wina.
Atethomagĩra kũ?
Wina Furaha Academy.
Na ũkahorie thimũ, horie namba, horie kĩrĩa Kameme nĩgetha tũiguane. 07
0724
0724 73 55 17.
73 55 17. Eh.
Haya, thank you. Twarikie naya.
Mmoja tu ni mtu.
Sawa, thank you.
Rũgama ndũkarenge. 07 24 73 55 17.
24 73 55 17.
Alice Njoroge.
Alice Njoroge.
Eh, thank you, thank you.
Nimetuma.
Aya, comoka irima, thank you. Aya, ũcio ũngĩ tũgũcoka tuoe aya a online wega, namba ci hau nĩ tũkuoya. Halo Kameme. Kameme. Hello. Hello. Kameme, hello.
Hello.
Hi mami. Hora horie radio yaku tondũ nĩ ngũkũrenga.
Eh, hello.
Nĩ ngũkũrengera thimũ sweetie.
Nime reduce.
Reduce mami. Uko wapi mama?
Nairobi.
Nairobi mwena ũrĩkũ sweetie?
Embakasi.
Ah, Embakasi ĩrĩkũ?
West.
Wĩtagwo atĩa?
Hana.
Hana, hena ũ?
Hana Njuguna.
Ũkwenda atĩa mami witũ ma?
Mtoto si brother yangu hana school fees.
Your brother?
Eh.
Na wewe nĩwe ũikaraga nake, we ũrutaga wĩra ũrĩkũ?
Wa kĩbarũa.
Oh, ũrutaga cibarũa irĩkũ sweetie?
Kũhũra nguo.
Oh my dear, na wathi wakora kanyamũ mũhuko-inĩ ũgacokeria mwene nĩguo.
Ĩĩ.
Ena balance ya mbeca cigana? Thomagĩra cukuru ĩrĩkũ?
Chavakali.
Oh, Chavakali.
Ĩĩ.
Ena balance ya mbia cigana?
320.
Haya, 07 0725.
25. 166.
166.
714.
714.
714. Okay. Acha ni confirm jina.
Jina ũkaikara hau rĩtwa ũgacoka ũkauma kĩrĩa ũgatũthiĩ tũthiĩte ũguo tũgateithia 1 2.
Rahab Gasheru.
Rahab Gĩcerũ.
Eh.
Haya, comoka. Haya, thank you. Kameme, halo.
You have received a reverse call request.
Oh, acha tuchukulie. Kameme, halo. Halo.
Hello.
Hi sweetie.
Hello.
Yo.
Sasa.
Poa mama, wĩkũ?
The Elbagon Nakuru.
Oh, wĩ Elbagon, ũrenda atĩa my dear ma? Na nĩguo tũrenda kũ dance oro rĩu twarĩkia gĩbarũa gĩkĩ.
Hivi.
Iye?
Hivi.
Ũrenda bithi? Ii, kana karathomera kũ sweetie?
Aca nini.
O nĩ ũrathoma?
Eh.
Ũrathomera kũ?
Elbagon.
Atia kũ?
Elbagon.
Elbagon, wĩ kĩ? Ũrathomera kĩ?
TVC.
Eh?
Hello.
Unasomea nini?
Hospitality.
Hospitali tũtigĩtie mbia cigana?
5,000.
Ah, 5,000 mbeca cigana? 07
92.
0792.
75.
75.
22.
Eh?
22.
22.
42.
42.
Yes.
Nataka gire Tano.
5,000.
Aya, nimekutumia.
Haya, ero.
Ngoja kwanza ni confirm jina.
Eh, ngoja jina tugoje. Na Safaricom.
Lucia Chege.
Lucia Chege.
Yes.
Haya, all the best. Usome. Ukigraduate utuite graduation. Hello. Haya, Team Master kuna watu hapa.
Okay, nisomee hizo.
Aya. Haya, reke twambe tuwe 2001407 2 hiyo.
07
24 361 235.
235.
6000.
Hiyo ni 6000.
Na ukituma SMS tuma jina ndio tutume.
Ni confirm jina hapo.
Unatuma jina ndio tutume
Yes, unatuma jina my dear please. Wale wa Facebook tutawachukua hata kama ni after the next hour juu namba zenyu ziko.
Huyo anaitwa Stephen Kimani.
Yes.
Stephen Kimani 6 ilikuwa hivyo?
6K, yeah.
Okay.
Hiyo tushatuma. Mwingine ni 07.
Huyu ni wa secondary 0724 361 235.
235.
Nyinyi waona namba zenyu vizuri zitabaki hapo tutachukua. Si ndio? Tuchukua wa simu wa 20014.
Mwingine
0703.
Ngoja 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 ni confirm hiyo jina.
Okay.
Huyo ni Stephen Kimani tena.
Wa Facebook.
Huyu imeenda.
Eh, imeendea mbili. Ni sawa.
Ni sawa tu.
Ni sawa.
Amechukua 29.
Hiyo ni bahati yake.
As alipe next. Guy, wewe Kimani we woya 29.
Kimani we.
07
No ni sawa.
0703 208.
660
Sikuwa nimenotice.
Kio kumuthaga. Ona kumarikana.
Na ndinona.
Alina 29.
Huyo ni Eliud Munene. Haya, huyo mwingine 0724
Kisha
911 910.
911 910.
Very good.
Yes. Huyo ni Utugi Secondary School 10,000.
Stacy, chukua Facebook eh. Unaandika balance na majina. Tumia kwanza. Oh sorry, ndirakiuga athuri matigagĩthondekwo.
Huyo ni Mary Kamuri.
Tumia nĩo matangĩrĩa bithi tiguo ndiburu kwaria ma Ngai mũciari ndangĩnyua mũtumia ndirĩ na ũru na athuri ndimamenete.
07
04 891
0704 891 735.
735.
Well done.
Huyo ni wa grade 10 5000.
Well done. So unaona hawarukiri. Well done. Good job. Good job.
0726.
Kameme nĩ kangai.
Ngoja ni confirm jina hiyo. Esther King'ori.
0726
0726
058 Itekere 192.
058.
Thekera tondũ makugaga atĩrĩ ndĩragũtindĩka rĩu ona nĩokire wamba wahiũria mũnene 29.
Ũyũ ndinamenya nĩ ahĩngĩca na Kenya arakuona nĩtũgũkũhũrĩra we.
Nĩ tondũ mũkwendete kwanjia kũhũra Friday.
Margaret Kamau.
Yes, Margaret.
Piga hiyo.
Hizi ni za Facebook.
Hizi ni za 2014.
Oh. Oh, very good.
Facebook inachukuliwa na Gastesi.
Oh, hiyo ni ya simu.
Haya, hata tuchukue ya simu. Hii ni ya 20014.
Okay.
Wale wa mama Wetu hawako online, hawana digital, hawana Android. Tuchukue simu kidogo kabla Stacy apange pale. Halo Kameme, tutiri turakinyi nginya 200,000 na turathi mita. Halo Kameme.
Hello.
Hi sweetie.
I'm good.
How are you, mami?
I'm fine.
Uko aje sweetie?
Mimi niko sawa.
Umuthi mwenyihetie mutirarumana.
Umuthi matirarumana.
Tũtirarumana ũmũthĩ, twaria wega mũno.
Umuthi mwararia oi Ngai wakĩrumba.
Nĩ Ngai.
Nĩ Ngai, nĩ Ngai. Ũkwenda bithi ya mbeca cigana na mwana arathomera kũna wĩkũ sweetie?
Tigĩtie 14,300.
14,300.
Ĩĩ.
Ũrathomithĩria kũ, my love?
Athomaga kũrĩa KCA University.
Oh, AKCA.
Ĩĩ.
Wow. We wĩkũ?
Ekaga BBIT.
Nawe wĩkũ?
Ndĩ Nyĩrĩ.
Ũrutaga wĩra ũrĩkũ Nyĩrĩ?
Soja.
O wĩ soja?
Ĩĩ.
We tũgũkũrĩhĩra ciothe. 07. Oh, good job, good job. 07
0720.
0720.
069.
Stacy, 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 Stacy.
Zero?
Andika hii side. 07 20.
20. 069.
069.
500.
500. 14,000.
14,300.
14,300.
Wacha ni confirm.
Yeah.
Na wauga wewe soja wako na rĩrĩa ngoka na kabagaro kaumĩra nĩguo sweetie.
Ĩĩ, nĩ ngaumĩra
Jane Macharia.
Jane Macharia.
Nĩ ĩ Jane Nyambura Macharia.
Love you baby, pesa yako iko saidi yako. Love you, love you mami. No chunge mali ya watu kabisa. Kameme, hello.
Hello?
Hora hori Kameme.
Hello Kame.
Hora horia sweetie.
Hello Kameme.
Hora horia.
Eh?
Kuhiana atia? Kameme, hello. Stacy, kira thimu yaku ka vibration mamu. Nigetha tukaiguana. Ati master. Kameme, hello.
Hello.
Hi. Hi mami, sasa? Kaĩ mũtingĩrwo nĩ inyuĩ mugaga guoko ũrĩa gũceraga ũtukũ ĩ wĩkũ? Ta ikara handũ hena ka network Ngai. Atĩ wĩkũ? Wĩkũ? Nĩ ũratuĩka sweet wĩkũ?
Iraq.
Ĩ?
Iraq.
Oh, wĩ Iraq.
Ako Iraq.
Wanakuanga huko ma house manager. Rehe na uko na mtoto huku, si ndio?
Lakini ako na mtoto hapa.
Eh.
07, leta namba ya M-Pesa ukiwa Iraq. Na Ngai amugitere. 07
07.
07 Stacy 07
0.
00.
A.
Aha.
6.
64.
A.
Aha.
50.
50.
6.
50 what?
50 30.
50 36. Ĩkũrehe rĩtwa rĩrĩkũ?
Anza tena.
A.
Ĩkũrehe rĩtwa rĩrĩkũ?
Triza Waithera.
Rudia.
Triza Waithera.
Triza Waithera. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ Iraq?
Wa nyũmba.
Oh, house girl, house manager na Iraq. 07 ikaraha raini-inĩ 0700 64 50 36.
And Liza Woki.
Ĩrarehe Anliza, usitume kwanza. Oh, Anliza. Oh, ĩkũrehe Anliza Woki. Mbeca cigana?
Nishatuma.
15. Yeah? All right, all right. Rora thimũ yaku.
Anliza Woki ni confirm.
Anliza Woki. Ngoja.
Yes.
Okay. Salimiana huko na God awa protect, msipigwe huko na hao wale watu. Kameme turenda kurugia ithaa 07
69.
Wiko. Akiri ciakwa rĩu ndĩrenda.